Toa fursa hii kushukuru Mungu kwa ushindi wa leo. Haikutokea rahisi, imekuwa ni hard work kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Mbeleni ama awali nilikuwa nimwambieni kwamba Simba ni timu ambayo inajua kufanya possession, inakaa na mipira vizuri. Tulijipanga kwamba tusiwaruhusu wakacheza, na katika taktiki yetu naona iliingiana na mwisho tukapata ushindi.
Swali.
Sasa nasema kwamba nilitaka kukutana na Simba au Yanga kwa sababu vijana wangu nilitaka wa experience atmosphere ya unapocheza na Simba ama Yanga. Kwanza malengo ilikuwa nifike pale nicheze nao. But naweza sema kwamba kwa mchezo wa leo kwa kweli tulipopanga kwamba tuweze kumiliki katika safu ya ushambuliaji, kwamba singeenda kwenda na kudefend mechi. Simba huwezi kudefend. Unapocheza na timu kubwa kama Simba lazima uattack kwa juu, na tulitumia mbinu hizo kwamba wasicheze pale, wasianza kwenye mabeki, wasipange mpira ukakuja mbele. Tukafanya vile, tukapress na tukapata ushindi wa leo.
Swali lingine?
Coach, labda watu wamemchagua Ward kuwa man of the match, lakini unamzungumziaje Abdalla Hassan kwa sababu amekuwa the most fouled player, ameleta hiyo penalty, ameleta bao la pili, unamzungumziaje performance yake?
Abdalla ama Wadri bado angekuwa wachezaji wa Bandari, si ndio? So mimi nashukuru kwamba Wadri amepata. Kama ni Abdalla next time itakuja, kwa sababu si mimi sio ndio anafanya maamuzi ya man of the match. So naweza sema kama ingekuwa ni Abdalla ama ingekuwa ni Wadri, wote ni Bandari, na nadhani hiyo ni furaha kwa watu sisi wote. Kama Abdalla alileta penalty, amefanya vizuri, ameweka mabeki wa Simba kwenye kasi kila dakika. Lakini maamuzi ya Wadri pia mimi naona ilikuwa kubwa sana, kwa sababu alimiliki pale katikati, alichezesha, alislow game ya Simba kabisa. So haijakuwa mbaya kupata tena kwa mara ya pili kwa Wadri.
Maswali mawili ya mwisho.
Kocha, hongera sana kwa kufuzu kwenye fainali. Hapo awali ulisema kwamba malengo yako ni kufika kwenye fainali, umefika katika hatua ya fainali. Unafikiri kwamba ni wakati sasa kuweza kuangazia kucheza na Everton?
Nadhani hiyo ndio purpose ya mashindano hayo, na tumefika finali. Sasa tuna mguu mmoja tu kuingia kucheza na Everton. So nadhani hii ya leo tutasherehekea ishe leo, kesho tunaanza kufikiria mechi yetu ya finali baada ya kujua mshindi wa mechi ya pili.
Swali moja la mwisho.
Coach, wadhani nini imekupatia nafasi ya kushinda mechi hii? Maanake nina uhakika kwamba ulipoingia kama ulivyosema ulikuwa na mapangilio yako. Nini imekufanikisha katika mechi hii?
Nadhani ni tamaa ya wachezaji. Tuliwaambia kwamba shortcut ya kufika kucheza Europe ndio hii mbele yenu, dakika 90 tu. Nadhani ilikuwa mental preparedness ambayo imetusaidia katika mechi ya leo, kwamba walisema leo lazima tuifie uwanjani, na hiyo ndio imechangia sisi kupigana kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. So nadhani ni ile kwamba tamaa, watoto wanataka waone, hawa vijana wanataka kufika mbali, so walipigana leo wakijua kwamba baada ya leo hakutakuwa na nafasi nyingine tena kama hii ya kujitokeza. So ndio maana wakaweka nguvu zao zote na tumepata ushindi kutokana na hayo.
Shukran coach.
Thank you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.